Sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama, lakini nataka nizungumze mambo machache sana. Kwa nini tunaandamana? Dodoma hapa nimekuwepo miaka 10 pamoja na makamu mwenyekiti tukiwa bungeni. Kwa hiyo Dodoma naijua vizuri. Dodoma kwa sehemu mnaokaa hapa mnaridhika sana na ugumu wa maisha ambayo CCM imesababisha. Ukienda nchi nyingi duniani, kwenye makao makuu ya nchi ndio kuna watata. Ukienda Ghana, Accra, upinzani ni mkubwa Accra. Ukienda South Africa, Joburg, upinzani ni mkubwa kwa sababu watu ni wajanja. Ukienda Zambia, Lusaka. Ukienda Zimbabwe, Harare. Lakini Tanzania wajanja tuko kule Iringa, Wanyarukolo na Tunduma kule. Nyinyi hapa mko kwenye usingizi wa pono, mnaridhika na maumivu mnayopewa na Chama cha Mapinduzi. Na Singida Mashariki ndio kuna wajanja. Au Arusha, nyinyi hapa mmelala usingizi wa pono kwa sababu una kapaso, unaona imetosha, ukumbuki wajukuu na wajukuu wa watoto wako. Sasa turudi, kwa nini tunaandamana? Naomba mnisikilize. Wataalamu wa mambo ya saikolojia wanasema anayeota kuwa simba lazima apoteze hamu ya kula panya. Mtu yoyote anayetaka mabadiliko, anayetaka maendeleo, lazima apoteze hamu au kuridhika na vitu vidogo vidogo vya chini. Nchi hii ndugu zangu, ibara ya 8 inasema mamlaka itatoka kwa wananchi, na B inasema serikali ina wajibu kustawisha, inawajibika na ustawi wa jamii. Lakini ni uongo. Serikali yetu, nchi yetu ina mifumo miwili ya kisiasa ndani ya nchi moja, na Watanzania mwelewe kwa nini tunaandamana. Mfumo wa kwanza ni ule ambao Watanzania mnachagua viongozi ambao ni viongozi wa kuchaguliwa kama ibara ya 8 inavyosema. Mnachagua mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge mpaka rais. Mkishamaliza kufanya uchaguzi huo, mfumo wa pili, rais anaanza kuteua watu wake. Anamteua mkuu wa jeshi, anateua mkurugenzi wa usalama wa taifa, anateua IGP, anamteua mkuu wa majeshi, anamteua jaji mkuu, anateua wakuu wa mikoa, anateua wakuu wa wilaya. Na kwa bahati mbaya sana, mfumo anaoteua rais na mfumo mnaochagua wananchi, mfumo anaoteua rais una nguvu dhidi ya mfumo wa nyinyi mnaowachagua. Wale wanaoteuliwa na rais ambao hamjawachagua nyinyi wana nguvu dhidi yenu kuliko wale ambao mmewachagua. Nikisema kwa haraka haraka, mbunge na mkuu wa wilaya mnamwogopa nani?
Mkuu wa wilaya.
Mbunge na mkuu wa wilaya mnamwogopa nani?
Mkuu wa wilaya.
Mkuu wa wilaya mmemchagua nyinyi?
Hapana.
Mmemchagua nyinyi mkuu wa wilaya?
Hapana.
Mfumo huu wa kuteuliwa, baada ya rais akishaapishwa akiteua watu wake, wana nguvu kuanzia Dodoma hapa mpaka Upenuni kwa mwenyekiti wa kitongoji. Ndio maana mtendaji wa kitongoji ana nguvu kuliko mwenyekiti wa kitongoji. Ndio maana mtendaji wa kijiji ana nguvu kuliko mwenyekiti wa kijiji. Na ndio maana hata kumuondoa mwenyekiti wa kijiji ambaye amemchagua wenyewe lazima upate kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akateuliwa na nani?
Na rais.
Nani ana nguvu? Nani ana hela? Kati ya meya ambaye amechaguliwa na wananchi, meya na mkurugenzi, nani ana hela pale halmashauri?
Mkurugenzi.
Mkurugenzi kachaguliwa, kateuliwa? Kateuliwa na nani?
Na rais.
Mamlaka inatoka wapi?
Kwa rais.
Ambalo baba wa taifa alituachia nchi hii ni pamoja na kutuachia katiba ya hovyo ambayo inampa madaraka upande mmoja, wanasema mnachagua watu wenu, na ndio maana bunge hili hapa, bunge la mchongo, halina nguvu, kwa sababu wabunge hawa hawana nguvu. Wale walioteuliwa na rais ndio wana nguvu, na ndio maana hata mkitaka kumuondoa mkurugenzi, madiwani wote waliochaguliwa Dodoma wakitaka kumuondoa mkurugenzi madarakani, kama rais hataki, hawezi kutoka hata waandamane vipi, kwa sababu wamefanya nini? Kwa hiyo wananchi hamna nguvu, na ndiyo maana Magufuli alisema ana uwezo wa kuwaamrisha wakurugenzi wawatangaze wale wanaotaka, kwa sababu mfumo wa uchaguzi tulivyozoea, mkurugenzi anaweka wale watendaji wa kata, wao wanamsikiliza yeye. Ukienda mahakamani, nimesema jaji kateuliwa na nani? Mahakimu wote wako chini ya nani? Akitoa maagizo, tulipofungwa wakati ule, yanatoka maagizo Ikulu, nataka wakina Msigwa wafungwe, kuna hakimu atabisha?
Hapana.
Polisi, IGP anateuliwa na nani?
Na rais.
Wewe hata uwe na haki, kama IGP akimwambia OCD Msigwa weka ndani usimtoe, atamsikiliza nani?
IGP.
Kama maagizo yametoka Ikulu, OCD atakusikiliza, atafuata sheria. Ndio maana tunaandamana, tunataka katiba mpya, katiba ambayo itarudisha mamlaka kwenu. Wale waliochaguliwa, mnaowachagua wawe na nguvu dhidi ya wale walioteuliwa. Hii ndio inatufanya tuandamane. Watu wa Dodoma tunaandamana kwa sababu mfumo huu hauleti haki. Mfumo huu unatoa madaraka kwa kikundi kidogo cha Chama cha Mapinduzi, na ndio maana wanafanya wanavyotaka. Mwaka hata mwaka wanaleta ripoti ya CAG. Ripoti hii ina wizi mkubwa, hamna anayeweza kumfunga kengele yoyote, kwa sababu katiba imetoa loophole. Kila kitu ni rais, ni rais, ni rais. Hela zikiletwa ameleta rais, barabara zikijengwa ameleta rais. Rais anazitoa wapi? Mfuko wake ni mkubwa kiasi gani? Kule Unguja kuna kiwanda cha pesa. Hizi ni kodi. Rais sio huyu aliyeleta matatizo, ni mfumo mzima ambao tunataka tuubadilishe. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema, wangapi wamewahi kuuma jino hapa? Nani anajua maumivu ya meno? Jino linapoanza kuuma, unaweza ukanywa maji, linauma kidogo, ukanywa chai, ukala. Lakini kuna wakati jino linapokuuma, ukinywa maji shida, ukinywa chai, ukinywa chakula shida. Sasa wataalamu wale wa madawa wanasema maumivu yakizidi umuone daktari. Swali langu kwenu, hayo maumivu yanayozidi ni yapi? Kinachozidi ni nini ili umuone daktari? Maana yake maumivu huwa hayavumiliki, inabidi mtafute nani? Daktari. Wataalamu wa mambo ya mabadiliko wanasema kwa kigogo, change will never happen until the pain of remaining the same is greater than change. Hicho ni kigogo. Huwa wanasema mabadiliko huwa hayawezi kutokea mpaka maumivu ya kubaki kama ulivyo yawe makubwa kuliko mabadiliko. Jino likiuma sana huwa haivumiliki. Ukiambiwa mganga wa meno yuko Morogoro, utapanda gari, utafanya nini? Maisha ni magumu. Tumekuja kuwakumbusha mliolala kwenye usingizi wa pono kwamba hali tulionayo haivumiliki. Unganeni na jeshi hili la CHADEMA kuleta mabadiliko katika nchi hii. Bei za vyakula zimepanda, maumivu ni makubwa, kilimo hakilipi, ajira hamna. Cha ajabu, huu ni mji wa vyuo. Leo hapa wako wapi wasomi wa vyuo vikuu? Ambao sehemu yoyote wasomi wa vyuo vikuu ndio wanatangulia kuleta mabadiliko, kwa sababu wao ndio wanaathirika. Wengi wenu hapa ni vijana kuliko mimi, lakini mnaonekana wazee kuliko mimi, kwa sababu maisha yamewagonga. Na nyinyi mtaishi muda mrefu zaidi. Mlitakiwa muwe mbele kudai haki na mabadiliko haya. Inawezekana nyinyi mabadiliko bado hayawagusi, maumivu bado hayajawapata. Wangapi wana maumivu makubwa Fresh tu kwa sababu wana vipaso, wana vinyumba kidogo, wanaona mambo fresh tu, sio wanaonyesha mikono. Tumekuja kuwakumbusha kwamba mabadiliko haya sio kwa ajili ya CHADEMA, ni kwa ajili ya wajukuu na wajukuu zenu, ili tulete mabadiliko. Asanteni sana, hizo ni salamu za Nyasa. Mungu awabariki sana.
Shukrani sana Mheshimiwa Msigwa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Sosopi, mjumbe wa kamati kuu, ili aweze kukupisha uweze kuzungumza, nimemuona mama mmoja. Naomba watu wa ulinzi, huyu mama aje hapa mbele kidogo. Huyu aliyeshika bango limesema ardhi ni changamoto. Mama, njoo na bango lako. Njoo hapa mbele na bango lako mama. Mpandisheni hapa juu moja kwa moja. Mwachieni bango ashike yeye mwenyewe. Karibu mama.
Ongea kwa Kigogo. Mama ongea Kigogo tutatafuta.
Mama, hili bango inaonekana kabisa umetoka nalo nyumbani.